Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini kabisa. Leo ni siku nyingine na tuna stori nyingine kabisa ya kitofauti. Karibu sana katika kipindi cha Mikasa, sehemu pekee ambayo inakupa experience za watu tofauti na watu ambao wamekutana na hivyo vitu tofauti katika maisha yao. Mara nyingi ni vile vitu vigumu, mikiki ambayo ni vigumu kidogo kuvisahau. Kwa hiyo imefika hatua sasa wanaamua kutuambia, kutuelimisha, kutupa taarifa juu ya vile vitu ambavyo wao walivipitia. Leo niko na mtu hapa, yeye mkasa wake ni kuwa alikuwa anafanya biashara, lakini ilikuwa ni biashara ya mtu, na kidogo kuna vitu vikatokea pale, yule bosi akaamua kumkomoa huyu bwana na akampa kesi. Kumpa kesi ana mali ambayo alikuwa nayo huyu ambaye ni ya yule bosi, alikuja baadaye akatafuta ni kama majambazi wakiwa na silaha kabisa, wakaja wakampora ili baadaye amfunge huyu jamaa. Lakini baadaye jamaa alikuja akajua kila kitu. Kwa hiyo tunashare naye story hapa, atatuelezea kila kitu, maana mpaka alifungwa pia. Kwa atatuelezea kuanzia story ilivyotokea mpaka maisha ya gerezani alivyotoka na namna alivyokuja na akagundua kabisa. Mambo vipi?
Safi.
Wema.
Wema kabisa.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Ramadhani Selemani Dilunga.
Dilunga. Sawa, sasa kwanza uongeze sauti, alafu tuanzie mwanzo kabisa. Ilikuwaje?
Kwa mimi nashukuru Mungu mpaka hapa nilipofikia kutokana na changamoto nilizozipitia. Kwamba mimi kwa fani yangu kubwa ni udereva. Udereva ndo nimebobea. Kwa na rafiki yangu kwa tunashibana, anaitwa Challenge Omari. Kanichukua, kaniweka gereji kwake, nimefanya kazi. Kutokana na kazi za gereji ngumu mpaka usubirie pikipiki iharibike ndo mtu uje umtengenezee. Akaona ninunulie pikipiki anipe niwe nafanya kazi ya bodaboda. Kanipa pikipiki aina ya Fekoni, nikafanyia kazi takriban kama miezi 6. Ile pikipiki nikapata nayo matatizo. Nikapata nayo matatizo nikiwa na familia yangu ya watu watatu. Kwamba mimi, mdogo wangu na mdogo wangu mwingine. Tulikuwa tunatoka Vingunguti tunakuja Kivule kwa mzee wangu. Tumemsalimia mzee, tunarudi Uswahilini, kapata ajali. Katika kupata ajali mimi nikavunja mkono na mdogo wangu mguu, mwingine kifundo cha kisigino kikawa kimedagi tu, kimeshtuka. Kweli alitusababishia matatizo, tukaongea naye, ikabidi atuhudumie. Katuhudumia mpaka nimepona. Katika kupona ikabidi tutengeneze pikipiki. Pikipiki katika matengenezo yake alofanya tukio lile la ajali, akasema yeye kwa kipindi kile pesa hana. Kamaliza pesa kwenye matibabu ya watu watatu. Ikabidi bosi wangu Omari atengeneze pikipiki yake, akauza. Kuuza, lakini mwenzangu akawa na kinyongo, akaona kama mimi nimelipwa pesa na alotusababishia ajali.
Ni kweli wale walipa?
Hapana, tukulipwa pesa.
Wewe alihisi tu.
Alihisi kwamba mimi pesa nimelipwa ya matengenezo ya pikipiki nini. Kwa kuwa anaona sio mtu ukishatoka kwenye ajali umetulia, unakula tu pesa, mtu anakuja bwana pole ndugu yangu. Akaona kama mimi nina pesa nyingi kwamba nimelipwa, kumbe hakuna. Nimekaa takriban kama miezi 6 bila kuendesha chombo. Kabidi aniite tena, akaninunulia pikipiki aina ya Boxer.
Huyo huyo. Bwana Omari.
Akanipa bwana Dilunga, bwana pikipiki hii nataka ufanye kazi. Kanikabidhi pikipiki ile mida ya saa 2 usiku. Ulikuwa usiku wa mkesha wa mwaka mpya ambaye siwezi kusahau katika maisha yangu yote.
Kwa nini huwezi kusahau?
Siwezi kusahau kwa sababu nimekutana na changamoto tofauti tofauti kwa wakati huo wa usiku.
Ilikuwaje?
Kwa sababu ulikuwa usiku wenyewe wanasema vijana wa panyarodi ndio walikuwa wametawala usiku huo. Kwamba walishafanya uhalifu sehemu tofauti tofauti. Lakini nikaja kupata mkasa kwangu mimi ukaangukia yani. Nikaicheza sikukuu kwa siku mbaya, nikiwa wakati mbaya. Usiku ule nilipopewa saa 2 nikarudi zangu nyumbani nikaipaki.
Nikalala. Kawaida yangu saa 10 lazima niamke niende kwenye mihangaiko. Nimeamka saa 10, nimechukua pikipiki yangu nikaingia zangu machinjioni kufanya kazi. Yaani nimefika nimekaa, ndo abiria yangu wa kwanza anakuja kunifungulia. Kanikodi, bwana nataka unipeleke kwa Mama Sakina. Nikatoka mpaka kwa Mama Sakina. Fika kwa Mama Sakina, kashuka, katoa pesa shilingi 10,000 kanipa. Natoa chenji, naona katoa lungu ananipiga.
Huyo mteja.
Huyo huyo mteja. Kwa kuwa nimeona yuko mmoja, nikaona huyu mmoja mimi hawezi kunisumbua. Ikabidi niiachie ile pikipiki ili nikabiliane naye. Kipindi nimeachia pikipiki imeanguka, pikipiki imeingia mtaroni. Katika kukabiliana na yule mtu naona wamekuja tena wengine wawili. Hao waliokuja mmoja wapo kashika bunduki. Nilipomuona yule mwingine alipotoka kuchichoroni tu alipotoa ile bunduki, akaniambia tulia, acha mapepe, utulie kabisa. Yaani ukisema nyoko tu nakufatua. Ikabidi niwe mpole. Nikatulia. Hatujakaa sana naona gari imekuja aina ya Noah, wakapakia pikipiki ile kwenye gari ikaondoka. Ikaja pikipiki nyingine, akapanda mmoja, yule mwingine alikuwa akashika silaha akanisukuma. Nikadondoka kwenye mtaro, kadandia pikipiki, wakaondoka.
Wakakuacha hapo.
Wakaniacha.
Ulikuwa hujazurika sana?
Sikuzurika sana kutokana na yule alikuwa ananipiga lungu. Nilijitahidi kwamba kulinda kichwa kwa sababu yeye alikuwa anataka kupiga kwenye kichwa tu. Kwa hiyo alipiga lungu kwenye mkono tu basi. Nikatoka, ikabidi nirudi mpaka kijiweni kwangu. Karudi kijiweni kwangu, nikatoa ripoti. Wakanichukua pale tukaenda Buguruni. Nikatoa ripoti, nikapata PFCL na nikachukua na RB, nikarudi nyumbani kwa bosi wangu. Kwenda kwa bosi wangu nikamuelezea, akaniambia kapumzike, kesho asubuhi saa 2 uje ili tuongee. Kweli nikarudi nyumbani nikatulia, nimelala saa 2 nimeamka, nikaenda. Kwenda kwake tumekaa ndani tunaongea, tunaona imekuja gari taxi, wakanichukua pale, tukaingia kwenye gari tukaenda Stakishari kituoni.
Kituoni.
Kufika Stakishari nimetoa maelezo, askari akaniuliza vipi kwa usiku uliotokea tukio ulitoa ripoti kokote? Wapi? Buguruni. Kwa hiyo bosi wangu akaambia bwana huyu alishatoa ripoti Buguruni, kwa hiyo na tukio lilipotokea upande wa Buguruni, kwa hiyo nendeni wapi? Nendeni Buguruni alipotolea ripoti. Wakanichukua mpaka Buguruni. Nilipofika Buguruni nimetoa labi yangu imeangaliwa pale, kweli alitoa ripoti muda fulani. Nikaambiwa haya bwana Ramadhani, vua mkanda, vua viatu na ikwa lock up.
Ukakaa lock up. Baada ya kutoa maelezo au?
Yaani hapo nishatoa maelezo toka usiku nilivyokwenda. Nishatoa maelezo kwamba bwana pikipiki nimeibiwa. Bosi wako nani fulani, pikipiki na aina gani, aina fulani, namba fulani. Sawa, ndo naambiwa vua mkanda. Haya, vua viatu, unaandikisha ndani. Nikaona sasa hiki kizaizai gani wakati sio makubaliano yetu. Makubaliano kwamba wakaangalie statement niliyoitoa ili mradi mpelelezi asipate mzunguko mwingi wa kufanya upelelezi wake. Lakini mwisho wa siku naambiwa kwamba ingia ndani nisaidie serikali zaidi. Kweli nimekaa siku ya kwanza, ya pili, mara wiki imekata, mara wiki ya pili, mara siku 15 zimekamilika, hakuna jambo lolote linaloendelea. Kabidi nifanye mzozo ili nipate mawasiliano ya familia kujua nilipo, maana nilipotoka nyumbani hawajui mimi nipo wapi mpaka wakati huo.
Kwani ulikuwa haukutoa taarifa pale polisi? Si waga kuna hiyo option, ukifika pale unasema labda ndugu zangu naomba wafahamu mimi niko sehemu fulani. Waga huwa hakuna hiyo.
Kwa mimi pale, kwa sababu nilikuwa sina wasiwasi na bosi wangu kwamba kusema kwamba labda mimi nitabaki. Nilikuwa najua 100% kwamba tunakwenda afu tutarudi wote Tukayazungumze wapi? Nyumbani. Ndo akili yangu hivyo kwa inanipa kwamba tutaenda pale, tutaangalia, tutarudi nyumbani tukayazungumze, kama kulipwa tukalipane nyumbani. Lakini naona mwenzangu akachange, hakutaka kufikiria jambo hilo. Kweli nikabaki siku 15 pale. Tukafanya mzozo mpaka OCD ikaja.
Kufanya mzozo unamaanisha nini?
Yani inamaanisha kwanza vurugu. Yani vurugu sio ya kitoto.
Ilikuwaje?
Yani nilitikisa geti lile la kituoni tulipofungiwa selo, mpaka OCD mwenyewe kaona kero, kabidi atoke aje. Kuja ndo nikamuelekeza, bwana mama, shida nini? Nikamuelekeza, kabidi nitolewe pale niingizwe ofisini kwake, nikapewa simu, nikapigia familia yangu. Kamuelewesha, bwana mzee, bwana niko sehemu fulani, haina shida. Kweli kesho yake mzee kaja, kaniletea chakula, nimekula. Akawa anakuja na ananiletea chakula asubuhi na mchana nini, mambo yakawa yanaenda. Nimekaa takriban siku 21 nikiwa lock up tu. Maana maelezo unarudishwa ndani, unakaa siku 2 siku 3, unaenda tena kutoa maelezo. Kabidi tena tuforce tupelekwe mahakamani, maana tushakaa muda mrefu, hata wenye kesi za kuua hawakai muda mrefu kama hivyo. Kweli mama OCD yule akasikiliza kilio chetu, kabidi awaambie wapelelezi kwamba kama kazi yao upelelezi haijakamilika, watu waachiwe waende wakafanya shughuli zao. Kama upelelezi upo umekamilika, wapelekwe mahakamani wakashtakiwe. Kweli siku hiyo ya Ijumaa tukapelekwa mahakamani. Pelekwa mahakamani Buguruni, kasomewa shtaka, lakini bahati mbaya kwangu zamana ilichelewa kufika, ikabidi nisubiri Kalandinga. Nakuja Kalandinga ikatuchukua Segerea.
Kapelekwa Segerea.
Fika Segerea nikalala Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu nikarudishwa mahakamani kwa remove order. Nilivyorudi nikatolewa kwa zamana. Katolewa kwa zamana, nikarudi uraiani, tukawa nakwenda kuripoti tu mahakamani tarehe na kwenda kusikiliza kesi yangu. Nimekaa Uswahilini takribani miezi 3. Mwezi wa 4 2014 ndo nikaambiwa kwamba bwana, tarehe 29 hukumu. Hukumu tumekwenda kusikiliza hukumu yangu. Nafika pale kutokana na kesi ilivyoongelewa nikaonekana mimi na makosa.
Wewe
Kabidi mheshimiwa bwana atoe hukumu kwamba bwana Ramadhani unahukumiwa miezi 9 ndani na ukitoka ulipe.
unafungwa na ukitoka ulipe.
Ukitoka nilipe.
Huwa hakuna ile uwezekano wa sababu mtu ukimfunga analipaje?
Ndio hapo sasa mimi mwenyewe nikashangaa kwa sababu napewa adhabu mara mbili. Nikatumikia adhabu ya serikali na nikitoka nimlipe mwenye mali. Lakini nikaona kwa sababu una utetezi, mgoja nimuulize mheshimiwa kwa kujitetea kwangu. Kanyosha kidole, nikasikilizwa. Kauliza, bwana mheshimiwa, samani, nakwenda kutumikia adhabu ya serikali, sijapinga hukumu, lakini je, huko napokwenda kuitumikia serikali nalipwa ili nikimaliza kifungo changu nikirudi huko nimlipe huyu anayenidai? Swala hilo kwa kweli sikulipatia majibu kwa pale. Ila wazee wa baraza wakabidi wanitetee na mheshimiwa kunifutia kipengele kimoja, kipengele cha kulipa.
Alifuta kipi?
Kilifutwa, lakini hatukupewa majibu kwa pale pale. Ila aliambiwa tu wewe katumikia adhabu. Kweli nikachukuliwa na magereza pale, nikarudishwa tena lock up kusubiria gari ifike.
Sasa wewe pikipiki ni ulikabwa na wale watu ambao walikuja wanataka wakakupora ile pikipiki. Ushahidi ndo ukathibitisha kwamba wewe umeiba. Shahidi alikuwa ni nani? Na ambaye alithibitisha sasa kwamba kweli wewe labda pikipiki umeiba wewe, umefanya mchezo.
Kwa pale bwana alofanya vile kwa kuthibitisha kwamba watu waamini, wa kwanza mpelelezi.
Mpelelezi alifanyaje?
Mpelelezi yeye kutokana na upelelezi wake akasema kwamba kaenda kufanya upelelezi kwamba mimi chombo inaonekana kabisa kwamba nimetia mkono kwenye kuuza.
Kwa hiyo alikuwa kama shahidi tena pale.
Akawa yeye kama shahidi. Na shahidi wa pili ambaye alikuwa kijana mwenzangu ambaye tulikuwa tunafanya kazi wote gereji, kwamba kipindi napewa pikipiki yeye alikuwepo. Kwa hiyo na yeye akawa shahidi wa pili.
Sasa alikuwepo tu wakati unapewa, wakati inaondoka wewe alikuwepo?
Wakati napewa, yani kama kaja kusteti kwamba kipindi nakabidhiwa mali kwamba yeye yupo na ana uhakika kwamba mimi pikipiki nimepewa.
Sasa huyu si anathibitisha kwamba umepewa? Ishu pikipiki wakati inaondoka alikuwepo
Hakuwepo.
na akakaa shahidi.
Akawa shahidi.
Baada ya sasa hukumu
Hukumu kasubiri subirie gari, imekuja pale gari ya magereza katuchukua katurudisha gerezani Segerea. Kweli nimefika Segerea siku ya Ijumaa, nimelala Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, tumetoa majina tena, tumeenda kwa mkuu wa gereza. Tumeongea na mkuu wa gereza pale.
mlivyofika kwanza mlifika wapi? Yaani kuna sehemu ndani zinaitwa mule.
Kufika pale tumefika nani, kuna sehemu ambayo huwa tunasachiwa. Yaani ukifika lazima ukakaguliwe kwamba hukuingia na kitu chochote mle, pesa au la madawa. Kwa lazima ukaguliwe ili uende kuchanganyika na wafungwa wenzio. Kwa hiyo ukishakaguliwa tayari, ukimaliza unakuwa uko kwa mle, unakuwa upo huru tena. Unatolewa unapelekwa kwenye mabweni, sehemu ya mapumziko. Kwa hiyo nilipochukuliwa pale Jumapili kwenda kwa mkuu wa gereza kule, tukapimwa pimwa, tukaonekana kidogo afya ziko vizuri, kabidi tuchukuliwe tuhamishwe, yani skochi
Uliniambia kuna wakati kuna hiyo selo sijui inaitwaje wakati huko hapo Segerea sijui.
sero namba 10 spare.
Kwa nini inaitwa spare?
Spare ile kwa sababu inakuwa ya emergency, ya dharura, yani endapo mahabusu wanaopelekwa mahakamani au wanaotoka mahakamani kuhukumiwa wakawa wamechelewa, wamekuja pale wamekuta tayari watu washafungiwa ndani, haziwezi kufunguliwa selo nyingine zozote zaidi ya hiyo namba 10 yani.
Spare.
Spare. Kwa hiyo lazima ifunguliwe spare ndio wote mjazane mle mlale. Imradi kesho mnapoamka muda wa mafungio mpo wote, ndo watawagawa kuwapunguza kwamba bwana wenyewe wengine mtaenda namba 2, wewe namba fulani, wewe namba fulani.
Sasa ilivyokuja ile ambavyo unatakiwa si muondoke.
Ikabidi nihamishwe.
Ukapelekwa wapi?
Katolewa hapo kapelekwa Tanga. Kufika Tanga kule, kutokana na sisi wengine maumbo yetu madogo madogo na umri, ikabidi tena kule tuhamishwe, turudishwe Wazo. Ikabidi tupelekwe Wazo. Kweli nimefika Wazo ndo nikaanza maisha ya gereza na kulijua shida na dhulba wanazozipata wenzetu.
Wafungwa. Ukaziona.
Nikaziona vizuri kabisa na kuzitumikia mimi mwenyewe.